Quite heartbreaking there. May his soul rest in peace. Away from that, a police officer attached to Parliament, Helen Kwamboka, who was found dead in her house in Umoja Estate, Nairobi, has been laid to rest at her home in Kapomboi, Trans Nzoia County.
Family and friends eulogized the late Kwamboka as a person who was dedicated to her work of serving the country.
The family father said she was the sole breadwinner to her family, urging for government's intervention to ensure justice for the slain cop.
The case was being investigated by officers from Buruburu Police Station because, as you are all aware, the officer was murdered in a house at Umoja Estate within Nairobi, which is within Buruburu area. And the CID there were able to investigate and were able to arrest a suspect.
Helen ndiye alikuwa ameachiliwa kwetu tu yeye peke yake, hatuna uwezo wengine. Kama serikali inaweza tusaidia, itatusaidia kwa upande wa huyo mwenye alimuua, aeleze kwa nini alifanya hiyo kitendo akatuachia shida kubwa hivyo.
Helen amekuwa mtoto mchanga sana na ndiye alikuwa breadwinner kwa familia. So tunaomba ama ninaomba kibinafsi kama kutakuwa na next recruitment, because kuna wadogo wake pia, kama wanaweza pewa hiyo nafasi ili waweze kusaidia mama ambaye ameachwa. Na pia kwa serikali nahimiza muweze kufanya speedy investigation ya kiini cha kuuliwa kwake, na ili justice iweze kuwa brought into book very fast.